Ongea na sauti.
Mimi naongea kwa mada ndani. Wanaitwa injinia kimataifa. Mimi kaja na mwana wa Babu Owino. Nataka kuambia Kenya saa hii. Babu Owino Malonza, nyamaza. Babu Owino, hii ni wakati wako. Na nashukuru sana kwa Babu Owino amejitokeza. Babu Owino sasa nasema hivi, Babu Owino hata kiachana Raila bado atasimama. Sababu yeye ni kijana ambaye anajiamini, ambaye hata Kenya wote anajulikana Kenya mzima. Sasa hata babu ukipata mchague sahihi, yeye anasimama anachukua direct. Hata bila Raila Amolo Odinga, bila Raila Amolo Odinga. Na namba 2 ni kama mama Raila Odinga. Kama sio Raila baba Raila Ruto angeenda nyumbani. Ruto angeenda nyumbani kwa sababu wanajeshi walikosa amua, walikosa amua na serikali, walikuwa wamechoka na serikali bandia, kwa sababu hakuna kitu kwanza, wala kazi. Ya pili ni maisha magumu. Kitabu ya tatu na kusema university wataenda wapi? Kwa sababu Raila Amolo Odinga, sio kama Raila Amolo Odinga angeenda nyumbani. Ruto amesimama kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na mimi nashukuru wana Gen Z wajitokeza. Sababu na Gen Z nasikia wenzangu hapa wanasema ati Gen Z, ati Raila kwa nyuma ya Gen Z. Raila Amolo Odinga hako nyuma ya Gen Z. Gen Z alikuwa anataka jamaa ametoka hii serikali. Kwa ukitaka kujua hawa ambao wametoka hapa ongea sahihi ni kweli, sababu hii serikali Ruto alikuwa anaenda nyumbani. Ruto na serikali yake yote bandia alikuwa anaenda nyumbani. Sababu kama za Raila, imebidi Raila aingie hapo. Sababu Raila alikuwa anasema amani, sababu nchi hii, sababu akienda AU atalipa. Je, amani nchi yangu iko aje? Na sasa apate nchi AU. Hata ingeti AU itakuwa ni ngumu kuipata, sababu uko na AU wale wako nyuma yake hata kubali apite. Mimi nataka Raila amani hapa Kenya, asalimie asaidie Kenya. Asante sana mwanafrika, nanipatia muda kuongea.